Kuanza kwa utaratibu wa wanafunzi kurejea shuleni nchini Lebanoni. Utaratibu huo umesogezwa mbele katika kipindi hiki ambapo imeripotiwa kuwa sasa itasubiriwa mpaka Novemba 4, katika kipindi ambapo Israeli imeendelea kufanya mashambulizi katika taifa la Lebanon. Hii ni kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na waziri wa elimu Habasi Alabi siku ya Jumapili, akieleza kuwa kalenda ya masomo imesogezwa mbele. Alibainisha kuwa masomo katika shule za umma pamoja na vyuo vya kati na shule maalumu yataanza mwezi Novemba, alibainisha katika televisheni ya taifa ya Al Jadid. Kwa upande mwingine, Israeli imeanza operesheni ya ardhini dhidi ya harakati ya Hezbollah, na operesheni hiyo ya sasa inafanyika katika eneo la kusini mwa Lebanon, operesheni iliyoanza siku ya Jumatatu. Hayo yanajiri katika kipindi ambapo kumekuwa pia na urushwaji wa makombora ya anga, ambapo pande zote zimekuwa zikijibizana. Waziri mkuu wa mpito katika taifa la Lebanoni, Najib Mikati, siku ya Jumatano alibainisha kuwa kuna watu takribani 1,200,000 ikiwemo wakimbizi kutoka katika taifa la Syria ambao wanataabika kwa ukosefu wa makazi kutokana na mashambulizi ya sasa. Waziri wa afya katika taifa la Lebanoni, Firas Abiad, siku ya Alhamisi alisema kuwa takribani watu 2,000 wameuawa na wengine takribani 9,000 wamejeruhiwa kutokana na mashambulizi yanayofanywa na vikosi vya jeshi la Israel. Katika hatua nyingine, taarifa kutoka nchini Israeli imebainisha kuwa vikosi vya ulinzi vya Israeli vimetangaza maeneo matatu kaskazini mwa Israeli kuwa maeneo yaliyofungwa kufuatia tathmini ya hali iliyofanywa. Maeneo ya Manara, Ifta pamoja na Malkia kaskazini mwa Israeli imetangazwa kuwa eneo la kijeshi lililofungwa. Kuingia katika maeneo hayo ni marufuku. Hii ni kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na vikosi vya jeshi la Israeli. Katika upande mwingine, mamlaka nchini Lebanoni zimesitisha safari kutoka katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Beiruti kuanzia saa 3 siku ya Jumapili mpaka saa 12 asubuhi siku ya Jumatatu. Taarifa pia za Hezbollah zimebainisha kuwa wanamgambo wa Hezbollah wamefanya mashambulizi kuelekeza katika eneo la Israeli, ambapo mashambulizi hayo imelenga eneo la kusini la Haifa. Mashambulizi hayo imefanywa kwa kutumia ndege zisizo na rubani, kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Hezbollah. Imeelezwa kuwa mashambulizi hayo yamelenga katika eneo la kijeshi la Israeli lililopo katika mji wa Haifa, mji unaopatikana kusini mwa taifa la Israel. Katika hatua nyingine, taarifa zimebainisha kuwa mashambulizi ya usiku yaliyofanywa na vikosi vya jeshi la Israeli yamefanya uharibifu karibu na barabara ya kuelekea Beiruti kunako uwanja wa ndege wa taifa la Lebanon. Imebainishwa kuwa mashambulizi yaliyofanywa na vikosi vya jeshi la Israeli yamefanya uharibifu mkubwa katika uwanja wa ndege wa Beiruti. Video ambazo zimepandishwa katika mitandao ya kijamii zimeonyesha uharibifu uliofanywa, ikiwemo uharibifu ulioonekana katika hoteli ya Golden Plaza iliyopo katika mji wa Beiruti, mji ambao unapatikana takriban kilomita 2 kutoka katika eneo ambapo unapatikana uwanja wa ndege. Inaelezwa kuwa takribani makombora 30 yalirushwa katika mji wa Beiruti unaopatikana eneo la kusini la Lebanon karibu na Daya. Imebainishwa kuwa mashambulizi yaliyofanywa yameleta uharibifu mkubwa, ikiwemo uharibifu huo ambao umeonekana kuelezewa katika eneo la uwanja wa ndege unaopatikana huko Beiruti.